Huyu Jecha bwana. Yaani alivyo na akili zake mbili, eti kanileta mimi hapa nje niishi kwenye hii nyumba yenye milki ya jina la Zuwena. Eh? Picha za Zuwena kila sehemu. Eh? Hivi mwanamume ana akili kweli? Mimi Farhia nje niishi kwenye nyumba ya mwanamke mshenzi na mbinafsi kama huyu, naanzia wapi? Huyu mwanamume mjinga sana huyu, tena mpuuzi kabisa.
Okay. Habari ya kushinda peke yako? Ha? Pole sana, japo najua sijachelewa kihivyo.
Jecha, mimi ni mtalaka wako kwa herufi kubwa, sio mke wako. Unaonaje kwanza ukiliheshimu hilo?
Daktari alikuja? Ha? Daktari kaja? Mbona kama una kitu vile fulani kimekuingia rohoni? Nini shida? Ha? Nakuuliza, wewe ndo malkia humu ndani, nini shida? Humu ndani naona vitu vimevurugika vurugika, mapicha chini, mengine mikononi.
Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nalisubiri uniulize. Hivi umenileta kwenye nyumba yako mimi uje uniuguze nipone au ugonjwa uzidi uniue nife? Eh? Majumba yote unaomiliki mpaka unilete kwenye nyumba ya mwanamke wako Zuwena. Kwa nini? Na ni kwa nini nyumba hii?
Hofu yako nini? Nijua nataka kuzungumza kitu gani? Hofu yako ni nini? Niambie. Ukiniambia mimi na mimi ninakwambia. Hofu yako nini mama? Hayupo huyu Zuwena kama ulikuwa hujui.
Hayupo. Lakini picha zake zimejaa kwenye hii nyumba. Kwa maana hiyo huyu ametoka tu, ila muda wote atarejea hapa nyumbani kwake, si ndivyo? Kwa nini lakini wewe Jecha ukoje?
Zuwena ameshafariki. Nafikiri uko huna taarifa. Unashtuka nini sasa? Mwenyezi Mungu ameshachukua haki yake. Hajakwambia ndugu yako? Hajakwambia Nusrati?
Amefariki?
Amefariki Zuwena. Huo ndio ukweli. Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake. Unaogopa? Amefariki Zuwena. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameshatangulia mbele ya haki. Hajakwambia Nusrati? Nduguyo hakukwambia kwamba Zuwena hatuko naye? Acha kujitisha, shusha pressure.